Ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mungu amenitendea. Nashindwa niseme ni neno gani ambalo litawakilisha uzuri wa Mungu kwa vile alivyonitendea. Mungu alinitendea makuu sana. Nilitoka nyumbani nikaenda Bunju nikiwa naumwa. Nimefika pale, hapo nyuma nilikuwa nishapima vipimo vyote, sina tatizo lolote. Nimefika pale wakaniambia pressure iko juu sana, halafu umebainika una homa ya ini. Inatakiwa uende Mabwepande. Nikaona sasa mimi Mama Glory labda pengine safari yangu imeishia hapa, maana kwa namna nilivyopokea nilipokea tofauti. Ikaja ambulance pale, nikawa nalia sana, namlilia Mungu. Mama yangu kaniambia nyamanza. Mama yangu akanitia moyo, nikaenda Mabwepande, nikafika pale wakanipokea. Madaktari wakaja, wakashindwa, wakakaa pembeni. Akaja kaka mmoja anaitwa Filipo Aroni. Kwangu nilimuona kama malaika. Kwangu nilimuona kama malaika. Pale ambapo walikuwa wameshashindwa, wameshasema ngoja tusubiri wakati wa Bwana. Yule kaka akasema hapa naona kuna michezo mibovu inachezeka. Kwa sababu gani Bunju wamekupa transfer uje huku? Mbona huna tatizo? Na hapo hapo Mabwepande washapima, washabaini homa ya ini, washabaini pressure, mimi niko pale tu. Yule kaka kaomba. Alivyoomba, nimekaa pale, baadaye wakapima mapigo ya mtoto. Wakasema mbona mtoto hapumui, hatuoni mapigo ya mtoto. Yule kaka alivyokuja akasema uzae mtoto ambaye sio mzima, uzae mtoto ambaye ni mzima, lakini wewe dada utajifungua wala uendi theater. Nikakaa kama dakika 5 nikajifungua. Yule kaka akaondoka.
Ay. Malaika wa Kristo.
Ninamtukuza Mungu sana. Ninamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru kila mmoja ambaye aliomba kwa ajili yangu. Ninamshukuru Baba Askofu alikuja pale Bunju akakuta nishapelekwa Mabwepande. Ninashukuru sana, mbarikiwe sana.
Shangilie Jehova kwa makofi. Haleluya. Basi nitaomba wazazi tarehe 19 tutakuwa na ushirika hapa. Hawa watoto tunakuja kuwaweka wakfu rasmi. Kanisa simama juu. Tunawapokea sasa katika madhabahu hii. Haleluya. Haya, mchukue kanyamanza sasa. Yuko tayari kupokelewa katika madhabahu hii. Amen. Pandeni juu hapa ninyi wenye watoto. Sikia, wengi tunafahamu wazazi hawa